Mheshimiwa Ali Jumbe Mlagila.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2020 Rais wa Jamhuri ya Tanzania alienda kuomba kura pale Mbeya, na alisema maneno makuu matatu ambayo wanambeya wanayakumbuka. Jambo la kwanza alisema, ninaomba wanambeya mnichagulie wabunge wote wa mkoa wa Mbeya waingie bungeni. Wanambeya wakafanya. Asanteni wanambeya. La pili alisema, ninaomba wanambeya nichagulieni Tulia, roho yangu itulie. Na sasa tunataka kama huko aliko anatusikia, tunamwambia roho yake itulie sana. Tulia alichaguliwa na sasa ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunataka tumwambie aliyemwachia kazi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi yake anaiendeleza na anaupiga mwingi. Jambo la tatu aliyolisema, alisema ninataka niifanye Mbeya iwe ni kitovu cha biashara kwa nchi za kusini mwa Afrika na SADC kwa ujumla. Na ili mambo haya yatimie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo muhimu ni lazima yawepo, hasa ya miundombinu. Na jambo la kwanza ni uwanja wa Mbeya ambao tayari unaendelea vizuri, tunaishukuru sana serikali. Jambo la pili ni barabara. Barabara ya Tanzam, barabara muhimu kuliko zote, na nataka niseme katika barabara ambazo kwa sasa zimesusiwa ni hii barabara. Sasa ninaiomba serikali, kama kweli lengo liko vile vile halijabadilika, ni lazima sasa serikali yetu ihakikishe inaenda kuijenga barabara hii kwa viwango sahihi. Sasa hivi ajali za magari zinatokea kila sehemu. Ukitoka Mbeya Cheneji 70 ni kila siku kuna ajali, barabara imeharibika. Na hii barabara ndio inaunganisha SADC, ndio inaunganisha magari yote na mizigo yote inayoenda Malawi, inayoenda Zambia, inayoenda Kongo na mpaka inayoenda Zimbabwe. Kuisusia barabara hii ni kuisusia Tanzania kiuchumi na kuharibu bandari zetu. Lakini unapofika Mbeya, ukifika pale katikati hapapitiki, barabara haipitiki, pamejaa vibajaji, pamejaa daladala. Tunaomba serikali sasa ichukue hatua za haraka, ijenge barabara ile kwa njia mbili. Nina uhakika itatusaidia wakati huo tunafikiria kujenga bypass. La tatu, ili kuhakikisha ile ndoto ya Mheshimiwa Rais inatimia, ni lazima TAZARA ifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba katika jambo la TAZARA bunge hili livae meno ya chuma. Tuache kuvaa meno ya plastiki kwa sasa. Ninaomba hili swala sio la mchezo. Safari hii tumekubaliana na Zambia tubadilishe mikataba, mkataba uwe mzuri, lakini tutunge sheria ya maana. Upande wa Tanzania mambo yameenda vizuri. Leo naambiwa eti Zambia hawana bodi ya wakurugenzi, mpaka watakapounda bodi ya wakurugenzi ndipo hizo kanuni na sheria zipitishe. Tunaenda wapi? Ni lazima sasa tutoe tamko lenye maana. Naiomba serikali katika hili, serikali tuwe wakali. Mkataba huu unaiangusha nchi yetu. La mwisho, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ili lengo hili litimie, ni lazima Mbeya kuwe na bandari ya nchi kavu pale Inyala. Vyombo vyote vya usafiri vikiishia pale Inyala na nchi za SADC kule kusini zikachukua mizigo pale, uchumi huu utaenda na mtaona bandari yetu itakavyofanya kazi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana.